Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa Nyalusi Tutorial. Yaani hapa ni maujanja juu ya ujanja. Leo umeona hii hapa application hii inaitwa KYCTZ. Hii ndio application inayotumika kusajilia line. Sasa sio kusajilia line zote. Line ya Tigo kuna application moja inaitwa, yani zote ziko Play Store. Inaitwa Tigo Agent. Hii hapa umeona application ya Tigo Agent. Hii hapa inasajilia line za Tigo. Line ya Halotel kuna application inaitwa My Halotel, My Halotel. Hey, naona kama nime uninstall, lakini kuna application inaitwa My Halotel iko Play Store. Inatumika kusajilia line ya Tigo. Line ya Voda kuna application inaitwa VTL Acquisition. Hii hapa inasajili line za Vodacom. Sasa wewe unaweza kujisajilia line wewe mwenyewe bila hata kwenda kwa wakala. Unajisajiliaje? Cha kwanza uwe na line ya mtandao fulani. Kwa mfano wewe unataka uwe na line ya tuseme unataka ujisajili line ya Vodacom. Unachukua lazima uwe na line ya Vodacom ambayo labda tuseme ambayo ina majina hata ya mtu mwingine. Yaani hapo ni kwamba line ya Vodacom yoyote ile. So ukisha line ya Vodacom yoyote ile, una download application inaitwa VTL Acquisition. So kama hauna wewe tuma comment hapo chini sema sina. Baada ya hapo ukisha download application ya VTL Acquisition, kama unatumia labda ya Tigo utakuwa na ya Airtel, utaniambia kwenye comment hapo. Utakuwa na hii hapa inaitwa KYC ya inaitwa KYCTZ hii ya Airtel. Kama TTCL pia inaitwa New EKYC ya TTCL. So mambo kama hayo hapo. So cha kufanya wewe ukifungua line ya, ukifungua labda mtandao wako wa KYCTZ, ita synchronize kwanza data, itakwambia logging in na mambo kama hayo, itakuwa expired, usiwaze. Sasa basi ukifika hapa utakutana na kitu kama hichi hapa. Pana username, pana password. Hivi vitu lazima uwe umeshavitengenezaga. Yaani kuna mtu mmoja anaitwa team leader. Wewe inabidi umuulizie team leader yoyote yule available mtaani kwako. Wewe ulize tu, asia kuna team leader wa Vodacom, team leader wa Airtel. Team leader anafanya kazi ya kupatia vitu vya kuandika hapa. Yaani kama tu labda wewe una account ya Facebook, unaandika username na password, team leader ndio atakupatia vitu. Sasa mimi ni bure. Yaani team leader anakupatia vitu bure, tena wanapenda. Ndio maana nakwambia hivi leo unajifunza jinsi ya kusajili line bure. So kisha login hapa utakuta mahali pameandikwa hivi register new. Baada ya register new kuna sehemu utakuta imeandikwa hivi use scanner au camera. Utatumia kamera, utapiga picha, afu utaona ghafla nani yako imekubali, line yako imeshasajiliwa. Sasa ni rahisi. Vitu vingine siwezi kufundisha hapa kwa sababu ya usalama na hivi na vile. Sasa ni rahisi, mimi nitaishia hapa. Acha comment hapo chini kama unataka nikusaidie, ili tukutane kwenye inbox, yani ile hivyo, yani kukutana inbox mimi na wewe, kwa sababu nikufundisha kila kitu hapa. YouTube anaanza kusema oh, huyu jamaa anafundisha vitu vya wizi, kumbe wala ni kitu cha kawaida tu. So hivyo yani, wewe usisahau kusubscribe. Alafu kama kweli unataka usajili line wewe mwenyewe, acha comment hapo. Angalia namba yangu ya simu kwenye description kule, then tunaweza tukafanya kazi. Ni bure. Nimekwambia ni bure wewe kwa kuwa umesubscribe. Bye.